Habari gani mwanafamilia wa 2GS Online, kutana kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapo kwenye peji ya Instagram ya Konde Boy baada ya kuwa ameposti hizo video tofauti tofauti na picha zikimuonyesha mwamba yupo na msanii Ruger kutokea huko Nigeria. Sasa watu wengi wanasema kwamba Konde Boy sasa hivi hana maneno ila ni vitendo tu, na maneno amemwachia Diamond, na watu wanasema kwamba Diamond akiendelea hivi hivi kulilia trending za YouTube basi mziki wake anaenda kupotea kabisa, kwa sababu badala ya kuanza kuongelea vitu vikubwa yeye anakalia kuongelea mambo ya trending. Na Harmonize sasa hivi ukiangalia ni mtu ambaye kafanya collab nyingi sana kwa mwaka huu, amejitahidi kwenda sehemu tofauti tofauti, anafanya collab na ndo kujitanua wigo wake, na wanasema kwamba Harmonize kama ataendelea hivi hivi basi tutegemee atakuwa ndo msanii pekee atakayeweza kuleta tuzo ya Grammy, kwa sababu siku hizi ameshaamua kujiongeza na anapambana yeye mwenyewe. Wale mameneja wake wanadaiwa kwamba si watu ambao wanatumia nguvu kubwa sana kuweza kumanage mwamba, ila vitu vingi Harmonize anasimama yeye kama yeye. Akijisikia kufanya collab na mtu fulani basi anamcheki mwenyewe, anapambana mpaka anahakikisha amefanikiwa mchongo. Kwa hiyo wanasema kwamba Konde Boy kwa juhudi zake ambazo anazifanya basi tutegemee kuja kuwa msanii mkubwa kuliko hawa wasanii ambao wako hapa hapa nyumbani wanalilia trending za YouTube. Kwa wanasema kwamba hata Rayvanny mwanzoni alikuwa anaonyesha kweli anapambana na anataka kwenda mbali, lakini sasa hivi ni kama vile mwamba fulani kashapoa hivi kapunguza moto. Wanasema kwamba hii nafasi Konde Boy endelea kuitumia vizuri, wewe fanya kazi tu, achana na hao watu. Tuone kwa hizo video afu tuone pia watu wanaendelea kusema nini. Kabla kuangalia wanasema kwamba jamani, Diamond akiona hivi anapagawa, akiona hivi anachanganyikiwa. Hapo wote ni mafundi, kitatoka kitu hapo cha maana. Watu watalia machozi ya furaha. Nikwambie tu Konde Boy, endelea hivyo hivyo, usitake kubadilisha mfumo wako wa maisha. Wow, nakupenda sana. You are in Lagos with Ruger. Hongera sana bro, keep it up. The good work. Siku zote mtu anayejituma anafanikiwa. Mzee baba, usikate tamaa, endelea kupambana. Makonde yupo mjini jamani. Huyo dogo ana ngoma inaitwa Asiwaju. Asiwaju ni moto kweli kweli. Diamond, acha mziki, fanya biashara. Huyu atakufanya uharibu ulegendi wako. Yaani pambana tu kuwekeza kwenye biashara zako, lakini kwenye swala la mziki waachana nao kabisa. Kwenda Konde Boy ndo wakati wao sasa hivi wa kuenjoy. Yaani hapa Harmonize anachokifanya ni kumuumiza Diamond Platnumz. Wasa kwamba nimekwambia jamaa kakua na namuombea kwa kweli kazamilia international kabisa mwamba. Sasa hivi yeye ni kazi kazi, hataki kupoa, ila hao wenye roho mbaya sasa wataendelea kumia. Wasema if you drop this song I will be your fan forever. Kwamba kama endapo ataachia ngoma ya Harmonize featuring Ruger basi atakuwa ni shabiki wa Harmonize maisha yake yote. Unasema kwamba tunaomba uandike mashairi kweli kijana Harmonize, usituletee ubabaifu tafadhali. Tafadhali sana. Sisi Konde FC hatutaraji vesi mbovu. Kijana wa Chitoholi, lete hiyo kolabo. Tunataka mashairi ya ukweli kabisa. Msanii mkubwa hufanya mambo makubwa na watu wakubwa wenzie. Let's go jeshi, twende tukaonyeshe ulimwengu kwamba na sisi pia tupo. Sauti ya watu kaka, superstar wa Bongo. Sisi ndo tunaanza, tafuteni sehemu ya kujificha. Diamond wenu sijui sasa hivi ana hali gani huko baada ya Harmonize kuachia hizi video. Sema hizo last slide ndo albamu yote fala wewe. It's about fucking time tunaondoka kaka. Wasema Konde Gang to the world, noma sana. Wasema kwamba Konde Boy lazima iwe benga, iwe bonge la ngoma. Hamna kitu hapo, ngoma inaenda kubuma muda si mrefu. Wasema kwamba yes, hii ndo inatakiwa sasa jeshi. Baba toa kitu, kuna mtu anaimba han makelele mtupu huku. Wasema kwamba haya, tumsubiri Mwambino apoe au aachie kitu. Mbona kama naiona Bongo Flava kule, wangapi mmeiona kama mimi? Wewe umemwona? Okay. Alo, kuna mdude utaachiwa hapo. Nadhani Konde Boy umeamua kutupatia burudani mashabiki zako. Big up sana mzee baba, endelea hivyo hivyo, tupe burudani mpaka mwisho. Wasema lo, alafu bado kuna mtu anasema matilio ya video yake yamepotea. Wasema Harmonize, I'm here in case there is need for English dictionary. Wasema kimya kimya tunaomba, wakati huo wanashindana huko mjini YouTube, Konde Boy anaachia magoma makubwa. Konde go, kuna kitu kinaitwa your time is now. I don't lose hope. Usipoteze matumaini mzee baba. Pambana, wakati wako ndo huu. Jamani, Konde Boy juzi it's Bobby Shmurda and Nicki Minaj the Queen, leo ni Ruger. Kaka utatua kwa kweli mashabiki zako. Kwamba na hiyo post ya mwisho vipi tena tembo wacha wengine wapige makelele mara we zombi washachanganyikiwa. Wasa kwamba sijui wataficha wapi sura zao. Nasema hili ni baraa zito, tukitakiwasha mwezi mzima watakubali tu Konde Boy. Walikuona wewe hamnazo, lakini sasa nadhani wanaanza kuelewa kwamba wewe ni nani, jeshi ni nani na unafanya nini kwa wakati gani. Watakubali tu huu mwaka. Mungu ni mkubwa kuliko wao. Mungu wa Konde Boy unaambiwa anafanya kazi kwelikweli, halali muda wote anapambana. Wasema kwamba Konde Boy, Konde Boy, Konde Boy nakuita mara tatu. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kwa sasa kukushusha kwenye nafasi ambayo upo nayo. Watasubiri sana kukushusha, lakini Mungu kashasema kwamba utaendelea kuwa kichwa siku zote. Watayumba, watalia, wataimba, watagalagala, lakini ukweli ni kwamba wewe ni bora kuliko wao. Mungu wetu sote, naomba akubariki, naomba akubariki. Mambo ni hatari, muda ni mchache. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe kwa mitoka hapo chini nayo, kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukia makengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umehakikisha kabisa wewe kutani on notification kila ninapopostia, wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kila siku kila wakati kujipatia update zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tutambe baadaye endapo ja akibless you once usimi kwa taarifa na info za kutosha zaidi. Chao.